Tutaenda kuwasikiliza wana nini cha kutuambia na leo ni siku gani, maana wao ndo waandaa kikao hawa unaowasikia hawa katibu wote wapo. Hii safu imekamilika. Jameni, habari yako?
Salama tu, hali yako?
Mtazamaji anayekuangalia angependa akufahamu jina, wewe ni nani na unafanya kazi gani kwenye kikundi?
Mimi kwa jina naitwa Tofiki Masin Tofiki, ndio katibu mkuu wa Umoja wa Mpira Mwanza.
Nasibu Tofiki.
Taufik. Naam.
Majina ya mwanangu lazima udondoshe herufi.
Ndio.
Leo kuna nini?
Leo tuko kwenye kikao kwa maana ya mkutano mkuu wa umoja wetu, na kwa mujibu wa katiba kinatakiwa kufanyika kila mwaka mara moja. Hivyo leo tuko katika kikao cha kikanuni ama kikatiba kutimiza wajibu wetu. Hivyo leo ni mkutano mkuu utafanyika hapa tokea asubuhi, tuko mahali hapa tukiendelea kuendelea na taratibu zinazohusiana na kikao kwa ujumla, lakini pia tutaambatanisha na chakula cha pamoja katika siku hii muhimu. Hivyo tumewakaribisha wanachama wetu wote leo tujitathmini tulikotoka na tulipo sasa. Ni wakati mwafaka sana tutakapokuwa kwenye kikao kutathmini hilo, na baada ya leo, baada ya hayo pia tutaambatanisha jambo hili na uchaguzi mkuu wa kuwapata viongozi wetu wengine wapya watakaotuongoza tena katika muhula unaofuata.
Na najua kuanza simu natimiza mwaka mzima kuna changamoto nyingi sana ambazo mmezipata. Labda changamoto gani ambayo ilikuwa kubwa sana katika nyinyi viongozi kwenda kulifanikisha hili?
Changamoto ni kubwa, na kama unavyojua masuala yanayoshirikisha watu wengi, changamoto ni nyingi, ikiwemo wale wanaotaka kuamini kwamba hela zetu zitakuwa salama. Kuna wale ambao hawaamini kwamba miunganiko kama hii inapelekea watu yaani fedha zao kutokuliwa.
Sawa.
Hivyo kwanza ni kujenga uaminifu, viongozi kuwajengea uaminifu unaowaongoza waweze kukuamini kwamba fedha zao zitakuwa salama. Na hilo jambo tumelifanya kwa weledi, natumai mashahidi ni wenyewe wanachama. Lakini pia changamoto za hapa na pale, unajua unapokuwa kiongozi changamoto ni nyingi, siwezi kuzibainisha moja hadi nyingine, changamoto ni nyingi, mwaka mzima ni mrefu sana.
Na mpaka sasa hivi kwenye daftari lako, kwenye kitabu chako cha kumbukumbu, una wanachama wangapi?
Sasa tuna wanachama takribani 45, 43, 45 kama sijakosea, kwa sababu wapo wengine ambao tuliwaondoa ambao kwa mujibu wa katiba hawakukidhi vigezo, hivyo tuliwaondoa.
Vigezo.
Kwa hiyo leo kwenye taarifa yetu tutatoa taarifa, kwenye mkutano wetu mkuu tutatoa taarifa rasmi tuko wangapi.
Na bado process za kama mwanachama unaweza ukamuomba kama mwana Simba anaiona hii klipu na anahitaji kujiunga, mnapatikanaje?
Kwanza ni umoja ambao unahusisha wanasimba peke yake, mashabiki wa Simba wote mkoa wa Mwanza tunawakaribisha katika umoja wetu. Ni umoja wa mpira Mwanza unaohusisha mashabiki wa Simba tu.
Tu.
Tunawakaribisha umoja wetu, licha ya kushangilia, tunasaidiana kwenye matatizo.
Tupe hizo faida ambazo zinampata benefit anazipata mwanachama.
Tunaipata mwanachama kwanza, moja ni kusaidiana mwenzetu anapopata matatizo. Ye mwenyewe akifariki, umoja unawajibika kushughulika na maziko pamoja na mambo yanayohusiana na msiba kwa ujumla, na kiasi fulani kitaenda kwa wafiwa. Lakini pia mwanachama wetu akifiwa na baadhi ya baba, mama, watoto, mke, basi umoja wetu inawajibika kushughulika kuhudumia watu hao niliowataja. Lakini hivi leo katika mkutano mkuu kuna ajenda muhimu kubwa, tunaenda kuhudumiana pia katika masuala ya ugonjwa. Lakini pia tunakwenda mbele zaidi. Tunataka sasa, Mungu ametusaidia tumefika mwaka hatujapata majanga mengi sana. Tunaenda kwenye kukopeshana. Angalau kiasi kidogo tuanze kukopeshana kuukuza, badala ya kufanya biashara nyingine itatuchukulia muda, lakini tukikopeshana tunaweza
Tukatanua kwa haraka sana.
kutanua wigo na kuvutia watu wengi zaidi katika nyanja za uchumi.
Mimi sina la ziada kwa katibu, nimeshiba. Je, wewe umeshiba? Twenda kumsikiliza katibu msaidizi. Huyu katibu msaidizi mimi sitaki anipe hapa, nataka anipe ya kwake. Sogea yako tukae mwanangu, na mimi nipige mahesabu. Naruhusiwa?
Unaruhusiwa.
Naruhusiwa. Mtazamaji anayekuangalia anapenda akusikize, akufahamu jina lako.
Kwa majina naitwa Ramadhani Thabiti, katibu msaidizi wa Umoja wa Mashabiki Mwanza. Tuko hapa kutekeleza majukumu ya kikatiba.
Kuna kipi ambacho huwezi kukisahau wakati mnaanzisha huu umoja, kwamba hiki nikikikumbuka ndio sababu kilifanya tukapiga hatua ya kufanya hiki, ambacho huwezi kukisahau?
Kitu ambacho sitokisahau kati ya mengi niliyoyapitia ni kitu ambacho kwenye harakati hizi niliwahi kuitwa msaliti, lakini nilikuwa najua ninachokifanya si usaliti, bali ni
Waliokuita usaliti ni watu gani?
wapo ambao hawakupenda maendeleo ya mkoa kama mkoa, ndio hao siwezi kuwataja kwa majina kwa sababu walikuwa ni wengi, nikianza kuwataja hapa tutalala.
Sawa. Sawa.
Walivyoniita msaliti ni kama walinipa nguvu ya kwamba pambana kufanya hicho unachokifanya, kesho na kesho kutwa wanasimba watafaidika kupitia hiki unachokipambania.
Na lengo umeona linaelekea kutimia.
Sio linaelekea, yani mpaka saa hizi naona limetimia, na namshukuru Mungu kwa hatua ya mwaka huu, ni hatua kubwa sana sana.
Limetimia.
Mungu ametusaidia na tumeweza na tunaendelea kuweza. Simba nguvu moja, na tutaendeleza hizo hizo ajenda na kauli mbiu ya taifa kama taifa kwamba mwana Simba yoyote lazima awe na nguvu moja. Ile nguvu moja sio kwamba uitumie wewe mwenyewe, nikiunganisha nguvu yangu ya kwako ya mwingine ndio tunapata nguvu moja kama hiyo unavyoiona. Tumetengeneza umoja ambao unatusaidia na unaisaidia Simba kwa kiasi fulani.
Tutaenda kuongea na mwenyekiti ambaye leo ndo anamaliza muda wake, labda kwa matumaini za kachaguliwa wasichaguliwe, na atatupa mtazamo wake amemalizaje. Lakini kuna mechi ya tarehe 19, unaizungumziaje mwanachama?
Mechi ya tarehe 19, hiyo mechi kwanza anakuambia kauli mbiu yangu sio yetu. Anakuambia hivi, namwambia Wydad kama kule amekubali kutoa suluhu, kama kule amenifunga goli moja, hapa ataniambia lile goli alilipataje, na nitamburuza, sio kumfunga, nitamburuza.
Utamburuza
Nitamburuza. Na narudia tena, nitamsurubu na nitaanza mchana.
kwa staili ya makoti.
Nitaanza mchana. Nitamburuza.
Tutamburuza. Jameni, mimi hapa sasa hivi nanukia hela. Na hela zetu ni zote zina alama za Msimbazi. Hatunaga hela ambayo haina alama nini. Unaona unashabikia timu ambayo haina hata hela, yenye rangi haina hata hela. Kwenye Biblia haijaandikwa, kwenye Qur'an haimo. Wewe si ni mzimu? Mwasibu.
Karibu.
Mimi nakufahamu jina, lakini anayekuangalia hakufahamu jina.
Mimi naitwa Betha Majimoto Makoe.
Elezea wewe ni nani kwenye kikundi hiki.
Kwenye kikundi hiki mimi ni kama mhasibu mkuu.
Mhasibu mkuu, umetunza hela zetu kwa uaminifu sana na tunakupa hongera kwanza.
Asante.
Tuambie changamoto gani ambayo ilikuwa inakupa shida kwenye kutunza hizi hela na kuwafuatia wanachama?
Changamoto zipo, hamna kazi ambayo haikosi changamoto. Hizo zipo. Kipindi tunaanza umoja wetu, tumeanza tukiwa wachache kwanza. Misukosuko ilikuwa ni mingi. Tumetoka mkoani kwa mambo mengi, tukaona sisi tunaishabikia Simba. Lakini tunapoishabikia Simba, tukishashinda tunatawanyika, hatujuani, kwenye shida hamna, mwenzetu akipata shida hakuna. Tukaona tuanzishe huu umoja ili tuweze kufahamiana zaidi.
Una ushauri gani na wito gani kwa wanachama ambao wanapatikana kanda ya Ziwa ambao labda wanapenda na wewe kujiunga, unawaambia nini?
Mimi nawakaribisha, wakaribie. Sisi wana umoja wa mpira Mwanza, tuko salama na hakuna shaka kwenye hilo.
Hakuna shaka kwenye hilo. Hapo ukikaa muda mwingi sana unaweza kuombwa hela.
Asante.
Yaani kwenye hii kundi kuna Vasco da Gama wetu, mzee wa mipango. Huyu mtu ukimwona yuko kimya jua anatunga kitu. Na kama uamini ulikuwa unatunga nini bro?
Na nilikuwa nimetulia tu hapa, tunasubiri mkutano hapa, na maana leo kuna uchaguzi, pia ni funga kazi ya mwaka. Kwa hiyo sisi ndo mameneja au mamemba au kamati ya roho mbaya, ni kamati ya uchaguzi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo sisi kama unagombea, kama jina lako halieleweki, utakatwa juu kwa juu.
Unapita nalo. Umesikia? Ndio maana nimekuambia huyu ndio Vasco da Gama wetu, sijakosea. Sasa hebu tuambie Tarehe 19 tuna mechi.
Ndio.
Na unaiona nafasi ya Simba kwenda robo finali ipo au haipo?
Na nafasi ipo kwa mujibu wa gap ya pointi ambazo tuko nao wenzetu.
Sawa.
Kwa sababu tunamwangalia Aseki, kama Aseki tunatakiwa tumpe mkono wa kwaheri kwanza, yeye atangulie. Alafu hizi timu tatu kitoa Simba zibaki timu mbili ambao ni hawa Jwaneng Galaxy na Wydad.
Wydad.
Pointi ya kwanza kabisa ni kumfunga Wydad hapa kwa Mkapa. Tukifanikisha hiyo, na maana sisi tutafika tumefikisha pointi 5, alafu yeye atakuwa amebaki na pointi 3.
5 3.
Sawa. Baada ya hapo tutapumzika. Januari tutaanza na Aseki.
Aseki,
Tutamfuata Aseki. Kwa Aseki inategemea ile pointi kati ya Aseki na Jwaneng Galaxy watatokaje. Kwa Aseki inatakiwa tukachukue pointi 3 kwake. Tukishachukua kwake, Wydad atakutana na nani? Na Jwaneng Galaxy. Tukichukua sisi pointi kwa nani? Kwa Aseki, na maana tayari tutafikisha pointi 8. Hata Wydad akichukua pointi kwa nani? Jwaneng Galaxy, bado atakuwa na 6.
Jwaneng Galaxy
Kwa hiyo hesabu kama hapo unaiona tayari ishafanyaje?
ishatimia.
Ishatimia. Ambao mechi ya mwisho tunamaliza na Jwaneng Galaxy.
Kwa vyovyote lazima apasue.
So, kwa vyovyote vile inatakiwa tumpasue, kwa vile atakuja wapi? Nyumbani kwa Mkapa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mujibu wa ratiba na muonekano wa kundi, Simba anaweza kafuzu kwenda robo finali. Ila inategemeana baina ya Wydad na Simba. Basi hiyo tu ndio iliyobaki, hamna kingine. Sisi hatuwezi kumwazia si Jwaneng Galaxy na Aseki huko, watu wajua wenyewe wapigane wafanyeje.
Kilicho
Sisi target yetu au point yetu kuu ni Wydad basi.
ni kumuua kwanza. Wydad lazima afe.
E bana, kama unavyocheki sisi ni wanasimba live kabisa kutoka hapa Buzuruga shule ya msingi, lakini si tu tupo kwa ajili ya labda kushangilia kufanya nini nini au mikakati, hapana. Ni mashabiki wa umoja wa mpira Mwanza ambao pia wana include mashabiki wa Simba Sport Club peke yake. Na hapa nipo na mama atajitambulisha kwa jina, japo pia na mimi ni mhusika mkuu kwenye hili, lakini atajitambulisha na atatuambia mawili matatu kuhusiana na umoja wetu, lakini pia atagusia timu yake na anaonaje mchezo ambao ni wa Simba versus Wydad kuelekea siku ya mechi ya tarehe 19. Mama, karibu sana, jitambulishe, ambia wewe ni nani na una nani hapa na upo kwa ajili ya nini na unaionaje mechi inayofuata.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Stella Joseph Nyamala. Mimi ni mwana umoja wana Simba mkoa wa Mwanza. Tuko hapa leo, tuna jambo letu, ndio maana unaona moto unafokafoka. Baada ya hapo, tutakuwa na uchaguzi, tutachagua viongozi watakaotuongoza 2024. Kuhusu timu yetu kuelekea mchezo unaokuja, mimi na matumaini tutashinda, maana wachezaji naona kwa sasa hivi wanavyocheza, na matumaini makubwa kuwa tutapata ushindi.
E bana, anasema ana matumaini ya kupata ushindi. Je, matumaini hayo unayaonaje? Ni kwa nini umejipa asilimia ya kupata matumaini ya ushindi?
Ninajipa matumaini ya kupata ushindi kwa sababu hata kocha tunamuona, kocha tuliyempata naona yuko vizuri, vijana wetu wameanza kurudi katika hali ile tuliyokuwa tumewazoea ya kutupa lawa na Simba. Kama mechi ya juzi, kwa kweli tulifurahi sana, vijana walijituma, walicheza. Ndio inayonipa kuwa mchezo unaokuja lazima tuwapige hao Waarabu.
Umeona eh? Wana Simba sisi tunaenda kibingwa na wala sio kinyonge. Tuna kila sababu ya kumwazibu Mwarabu na akiregarega sana ase zitamdondokea tatu hapa, lakini sisi tunachohitaji kwanza ni point tatu muhimu kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha kuisaka robo fainali. E bana, mimi nilianza kwa kuongea mengi, lakini kwa sasa naomba nijitambulishe. Naitwa Geoffrey Anton, lakini kwa majina halisi ambayo watu wengi wananifahamu ni JR. JR kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama JR_7TZ. Mimi ni mwanaumoja Wa mashabiki wa Simba Mwanza, lakini pia ni mwanakamati ya maafa na starehe katika umoja huu. Na kama unavyoona, uliona moshi moshi katika nyanja tofauti za kwenye kamera yako, basi mimi ndo nimewezesha kuhusika katika hili jambo. Na leo ni mkutano mkuu ambao tunaenda kuufanya kwa mara mwisho kabisa kwenye yani vikao vya mwisho kabisa wa mwaka, na pia tutakuwa na uchaguzi mkuu kwa siku ya leo. Mbali na uchaguzi mkuu, lakini niweze kuwakumbusha tu kama nilivyotangulia awali, mimi ni mwanakamati ambaye ni kamati ya maafa na starehe, niko na wenzangu ambao wapo wamewezesha, lakini kwa pamoja kama mashabiki tumeliwezesha jambo hili na limefanikiwa. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Lakini niwaambie tu, yote hii ni morali ya kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 19 ambao tutakuwa live kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakuwa tunakipiga na Wydad. Niwakumbushe, Wydad lazima tuachie point 3 hapa, na sio kinyonge, tunaenda kibingwa, na nawahakikishia robo finali tunatinga kibingwa. Au unasemaje Mama Stella?
Yaani unavyosema ni kweli kabisa, lazima Wydad tumpige na tutampiga kibabe, lazima ale tatu kwa Mkapa toki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu, lazima ale tatu. Bana, nitawaonyesha mawili matatu yanayoendelea huko jikoni. Mambo yamefana, na muda sio mrefu watu wataanza kujing'ata vidole, kwa sababu naambiwa huko jikoni si haba. Wataanza kujing'ata vidole, na baada ya hapo tutaelekea kabisa kwenye kumbi zetu tunazokalia kwa ajili ya vikao, na tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, lakini muhimu zaidi ni uchaguzi wa kupata viongozi watakaoweza kutuongoza 2024. Na hapa sina la kuongeza, karibu sana. Bana, kama nilivyoambia, kwanza niseme asante sana, lakini kikubwa zaidi usiache kutazama Ndani ya Mtungi na usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Ndani ya Mtungi. Subscribe pale, alafu dondosha na like zako pale, tutaziona. Lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Kwa hivyo Ndani ya Mtungi ni TV pekee ambayo inakuletea habari zote za michezo na yani michezo, burudani na mambo mengine ya kadha kadha ya kitaifa na ya kimataifa. Karibuni sana.